Dr. Slaa anazungumzia juu ya sauti ya wananchi na maelezo yake mimi yalinirudisha nyuma kukumbuka kile ambacho sio nakumbuka juzi tu tumemaliza tena kukisoma kwa mara ya pili. Dr. Slaa ameandika kwa ufasaha kabisa kilichotokea mwaka 2015. Sisi wachambuzi wa masuala ya kisiasa siku hiyo nimeandika si mara moja kwamba ilikuwa ndio siku ya giza kwa upinzani Tanzania. Ni siku ile ambayo Dr. Slaa kupitia kitabu chake cha Nyuma ya Pazia anaandika ujio wa Edward Lowassa aliyesemwa na pale Mwembe Yanga na kwingineko kwa miaka 7. Chadema ilifanikiwa kupenyeza au kueleza ajenda ya ufisadi na rushwa na yale maovu, ikiwataja hata wahusika akiwemo Edward Lowassa. Sasa Dr. Slaa anaandika kwenye kitabu kile kwamba siku ile anapoambiwa na mwenyekiti kwamba na kamati ya Chadema kwamba wanamuingiza Edward Lowassa kuwa mgombea wa Ukawa, ambao ilikuwa ni umoja wa katiba ya wananchi. Ajenda hiyo ya katiba pia ilikuwa inabebwa na mkusanyiko wa vyama kwa pamoja vitoe mgombea wao. Mgombea yule Edward Lowassa, mimi niliandika si mara moja kwamba yumkini tulirudi nyuma kwa miaka mingi, kwa maana upinzani katika yote waliofanya tangu 92 vyama vingi viliporuhusiwa kushiriki uchaguzi, pale ilikuwa tumerudi nyuma kwa miaka mingine 20. Imani inahusu trust. Wananchi walishangaa yule aliyeitwa fisadi anakuja kuwa mgombea wa Ukawa na Chadema ikimnadi. Mimi nadhani hiyo ndiyo ajali mbaya ya kisiasa iliyokumba Chadema, iliyokumba upinzani. Na sasa tunapozungumzia sauti ya wananchi, tunapozungumzia Chadema, bado wapiga kura wa Tanzania wanayo kumbukumbu hiyo ya kusalitiwa kwenye mabano na kile ambacho waliambiwa kwamba ndicho, lakini hakikuwa hivyo. Tunapozungumzia uwekezaji na hakujafanya chochote katika nchi hii, haiwezi kuwa sahihi asilimia zote, kwa sababu Dr. Wilbrod Slaa tulikuwa naye Stockholm pale akiwa balozi, akipelekwa kule na Dr. Magufuli, akaiwakilisha vema Tanzania katika nchi karibu 7 kama sio zaidi. Anafahamu zaidi, anaweza akatuelezea kwa umakini kabisa. Aliweza kuwavuta Waswidi na wengine kuweza kuiangalia tena Tanzania katika kipindi kile cha Magufuli, bado alifanikiwa kuwavuta. Na kwenye mkutano mmoja nakumbuka, sikushiriki, lakini nilifuatilia kwenye television, aliweza kuwaleta wawekezaji kutoka nchi za Nordic pale ukumbi wa Mwalimu Nyerere. Alihojiwa Dr. Slaa, nakumbuka kuelezea yale ambayo yanaweza akawa na tija kwa watu ambao wanatoka huko na wapokewe vizuri katika nchi yetu. Uwekezaji sio kwa Tanzania tu, ni dunia nzima, watu wanatafuta uwekezaji wa aina mbalimbali, na sasa hivi tunazungumzia hata energy transition, yani uwekezaji wa green economy, sio tu uchumi wa buluu, uchumi unaoweza kutusaidia kupata wawekezaji wa solar energy na kadhalika. Ndiko tunakokwenda. Kimsingi tunahitaji upinzani, lakini upinzani ulio makini na pengine kilichotokea 2015 ni fundisho kwa wanasiasa kwamba wapiga kura si wajinga, lakini upinzani wanauhitaji sana. Na sasa Dr. Slaa na wengine bado wanayo nafasi ya kuweza kufanya marejeo, reflection ya kile kilichotokea ili kuweza kuzalisha kizazi kipya cha viongozi wa upinzani kilicho bora zaidi, mfano 2015.
Asante sana Maggid, asante sana.